Ni Aziz Ki na Selemani Mwalimu. Huko Misri kumekucha. Kocha Mohamed harizishwi. Selemani, kwa mujibu wa taarifa, Selemani Mwalimu atasajiliwa katika timu ya vijana. Yaani kaona kujua na heavy huko. Aziz Ki ndo hadi sasa hivi ndio hivyo itakuwa, kwa sababu wanatoka wachezaji watano wa kigeni. Kwenye hiyo orodha Aziz Ki hayumo. Kwa atakiwa wapunguze wachezaji watatu kati ya wachezaji wao 8 wa kigeni. Yupo Mwalimu, Ferreira, Meijeres, Masa, Obeng, Aziz Ki, Pedrinho, Arthur. Kwa hiyo Mwalimu timu za vijana pop wabaki saba. Saba hapo Aziz Ki kidogo hali inaweza pop, kashangaa utambulisho mpya msimu unaokuja timu nyingine huko ni Aziz Ki. Hii imeshtusha watu, wameshtuka.
Na ni kitu ambacho kusema kweli kinashangaza kwa sababu taarifa ni kwamba Stephane Aziz Ki ni kwamba alisajiliwa moja kwa moja, lakini
Sasa wao kujua wachezaji wao ni 8, ni watano mpaka wamesajili wengi mpaka atokee haya.
Inawezekana walisajili wachezaji pia kwa ajili ya mashindano ambayo walikuwa nayo usoni.
ambako kulikuwa hakuna limit ya kuwatumia idadi ya hao wachezaji.
Hakuna limit ya kuwatumia
Kwa hiyo akajiridhisha.
Kwa mwalimu akawaona kule akajiridhisha.
Sasa kuna kanuni za ndani za ligi zinawataka wachezaji watano wa kimataifa. Kwa hiyo baada ya kuwatazama wote kwa pamoja, kocha amependekeza hao wachezaji watano wabaki, huku wachezaji wawili wakisajiliwa kwa usajili kama wachezaji wa timu za vijana ambao watakuwa wanajoin huko kwenye timu ya wakubwa pia, kwa maana Suleiman Mwalimu mwenye umri wa miaka 19 na Arthur mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni raia wa Brazil, ili kubaki na wachezaji watano wa kigeni kwa mujibu wa kanuni, kwa maana ya Pedrinho, Malsa, Obeng, Melges pamoja na Ferreira. Wao ndo watakuwa ni wachezaji hao watano, huku hao wawili usajili wao ukiitika kwa maana ya Arthur na Suleiman Mwalimu ukiitika kwenye timu ya vijana. Na Aziz Ki anaonekana hayupo katika mipango ya kocha wa Wydad kutokana na alivyomuona, anaona hajaridhishwa naye na kiwango chake. Lakini kuna mchezaji anaitwa Roch ambaye yeye yupo
walimsajili kutokea South Africa.
kwa mkopo akitokea South Africa, na inasemekana kwamba pia wanataka abaki. Sasa kwenye kubaki hapo naye atakwenda kupunguzwa, bado majadiliano na mashauriano yanaendelea, lakini kiuhalisia Aziz Ki anapitia katika kipindi kigumu katika klabu ya Wydad, na hii inaweza ikapelekea kwa namna ambavyo amekwenda Wydad, kwa sababu changamoto ambayo imemkuta ni kwamba ameonekana ameongezeka uzito na kiasi kwamba ile kasi yake imepungua ndani ya uwanja. Kwa hiyo sijajua nini kimemkuta, lakini bado anapambana kutokana na hali anayoipitia kwa sasa. Yupo katika kipindi kigumu, lakini hatujajua final decision katika hili swala nini kitakwenda kutokea, kwa sababu kwa vyovyote vile chochote kitakachokwenda kutokea kuhusu Aziz Ki, bado mimi naamini muda na nafasi bado upo kwa Aziz Ki kwenda kuonyesha kile alichokuwa nacho katika klabu nyingine, tena ikiwezekana hata kurejea tena nchini akajiunga na klabu yake ya zamani au na klabu nyingine yoyote. Bado yote haya yanawezekana, kwa sababu kama tayari kwenye klabu yake ya sasa anaonekanika hana uhitaji, maana yake milango inaweza pia ikafunguka sehemu nyingine ambako inawezekana wakawa na uhitaji na Stephane Aziz Ki, lakini pia itategemeana na mentality ya mchezaji yeye mwenyewe, aidha kusonga mbele ama kurudi nyuma huko alikotoka.
Mambo yalishakuwa mengi.
Mimi nadhani katika performance yake ya Stephane Aziz Ki na eneo ambalo mtu anacheza hilo eneo, ilikuwa ni rahisi kugundua hayo madhaifu ya uchezaji Stephane Aziz Ki.
Aha.
Nadhani eneo lile anacheza mchezaji jezi nambari 24 ambaye ndo amekuwa akianza hata kwenye mashindano ambayo tuliyashuhudia. Roch chaguo la kwanza kwenye kikosi cha mwalimu wa Wydad, na performance yake unayoiona, kuna kitu ambacho anaofa ndani ya timu. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida, Inahitaji muda zaidi kumwaminisha mwalimu, sio katika dakika takribani 20 na kitu ambazo amecheza Aziz Ki kumshawishi mwalimu kwamba huyu ana deserve kubaki.
Tutarejea punde hapa baada ya hii story ya wachezaji hao wawili. Watu wameshtuka bwana, pop, imekuwaje hii? Mmoja timu za vijana, mwingine huenda akapewa asante wakati mwingine tena.